Unajua mimi waga kila siku nakwambia mwanangu. Yule Zalina pale hakuna demu. Si unaona siku hizi aje? Eh? Wewe unafikia kwa nini aje? Pale hakuna demu. Yule demu kwanza ana stori za kijangili jangili. Tunajua mimi nikimwangaliaga mtu hivi namuonaga tu kitu fulani. Yule demu ana yani akikaa hivi mtoto wa Mission Town, mambo makubwa, madawa madawa ya kulevya. Yani ndio zinaonekana pigo zake. Kwa sababu mimi nikimwangaliaga ana kazi gani? Lakini kwa kung'aa sasa. Haya, mbona haji siku hizi? Eh, shakwambia achana naye uelewe, achana naye uelewe kiko wapi.
Mr. Maunga, mimi waga nakuelewa sana, yani ile kinoma. Nilikuwa nakubishia lakini sasa hivi nakuelewa kinoma. Huyo dem nishambwaga kitambo. Hata ndugu yangu Nyaotoni huyo aliniambia kwamba huyo dem pia waga ni jambazi. Na pia nikafuatilia nikaona huyo dem kweli ana mambo kibao. Kwa hiyo mimi nishambwaga hata simuwazi Mr. Maunga. Yani wewe usiwaze. Dem shabwaga huyo.
Sawa, lakini unakumbuka hilo jina lako la Maunga hilo tulitakaga kugombana hilo jina la Maunga. Nishakwambia naitwa KB bwana. Ah, wewe vipi kila siku unaniongeza tu ma nickname Milo Maunga hamna. Alafu kitu kingine. Tano wako wewe mbongo alafu unajitia sharukani mdogo wangu. Mapenzi mapenzi. Mapenzi mapenzi yatakufikisha wapi? Sasa nakusikia unafikia nakataa. Unanisikia amesha kukuta Haji ndio unanisikia. Angekuwa anakuja hapo ungesema unanisikia. Wala watu wengine wanakujaga na pira. Anatua tu shangaa na wenyewe hao mzee Nduki Nduki yuko wapi? Tuko ndani mzee baba. Eh? Hata kiugali chetu kipo tunakiacha jikoni. Eh? Na unapopenda kula kule hamna vyakula.
Usiwaze Maunga. Unafikiri wewe mimi namwaza tena? Yaani simuwazi, ndio biashara yani ndio ishaisha hivi. Mimi sasa hivi nawaza mambo mengine.
Sasa tukiachana kabisa na hayo. Hivi simu yako ina salio?
Yeah, of course.
Hebu nipiganishie hapo kwanza, kuna mtu nataka niongee naye kuhusiana na mambo ya pesa pesa, kujazie kindoo cha unga pale, mambo ya mchele.
Au sio? Au sio? Mambo ya maokoto ni.
Sasa hivi nataka niwe nakuita mzee mchele au bwana mchele kwa sababu kwa wali wewe nataka kujazie kindoo cha mchele.
Hamna noma, fukuzia hela mzee wa kazi.
Haya, poa poa.
Fukuzia hela.
Wow, chai ngoja kwanza ni
Eh? Vijana naona sasa hivi mko vizuri. Kazi mnaifanya kama inavyotakiwa. Si niliwaongezea mshahara juzi?
Ndio mkuu.
Sasa naongeza dau tena. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Pak!
Ndio mkuu.
Huyu dogo kamfungeni kwenye mti wa kifo.
Ndio mkuu.
Haraka!
Kwa nini mpaka sasa hivi yule mtu wa kusafirisha hao mabinti bado hajafika? Tasha atakuwa na mpango gani? Yule ni mtoto mdogo tu, nitajua cha kufanya.
Twendeni.
KB, vipi kuhusu wale mabinti ambao tuliwadanganya wanaenda Uarabuni kumbe wanaenda kufanya kazi za ukahaba?
Ndio.
Vipi? Wanaendeleaje huko waliko?
Kuhusu hao madam, tayari wameshafika na wameshaanza kufanyishwa kazi zao za ukahaba.
Wow. Akaonea huruma sana kale kabinti, sijui kana miaka 15, sijui 14 kale, yani da. Haki ya Mungu.
Unajua madam, kuna muda nikifikiria nasononeka sana, kwa sababu wale ni wadogo sana, ni kama wadogo zangu.
KB, hapa sio shirika la msaada, sawa?
Wao walidhani hapa ndo shirika la msaada kwamba ndo tunagawagawa kazi tu, si ndio? Watu tuna haso bwana. Kwa hiyo hivyo tu. Acha wapambane hali zao huko.
Okay, sawa madam. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kwa sasa nahitaji kupumzika. Kwa sababu nimefikiria tu niwe huru. Nimechoka kuonea watu wasiokuwa na hatia.
KB, upo kwenye mikono yangu. You can't move. Hivyo tu.
Okay. Madam, unakumbuka siku zile umenifuata ukaniambia kuwa kuna mtoto albino umemkuta ameuawa msituni, hivyo ukaniomba kwamba twende nikusaidie kustiri mwili wake?
Yeah, I remember.
Okay. Huyu ni nani?
Afande Rich. Calm down. Nakufahamu vizuri sana kwamba ni wewe ni mpelelezi. Najua vizuri tu. Kwa hiyo kaka kutulia hapo. Tony. Baby. KB. Huyu Tony ni mpenzi wangu. Ni mtu ambaye tunapendana muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba usimchukulie jambazi kama unavyofikiria.
Nyau Tony.
Naam.
Anayosema madam yapo sahihi?
Ndio, ni kweli.
Na mna mpango gani?
Mpango uliopo ni kuweza kumkamata Tale. Hivyo basi, kwa kuwa machimbo yote ya Tale ninayafahamu, isitoshe kwamba Tale sasa hivi hajifichi sana. Ni mtu ambaye anaweza kupatikana muda wowote. Hivyo basi, itakuwa ni rahisi sana kwetu sisi kuweza kumtia mbaroni.
Nyau Tony, unajua mimi na mdogo wako Fenji B sisi ni marafiki. Lakini urafiki wetu ulikuja kunoga sana nilipogundua kuwa wewe ni kaka yake. Na ninaweza kukupata wewe na nikampata Tale kwa urahisi sana, kwa sababu unafahamu machimbo yote ya Tale. Lakini pia nimefurahi kuwa hata na nyie kuwa sio wenzangu, lakini mnamhitaji pia Tale. Na kwa hilo na mipango yenu, sina shaka kwamba nikishirikiana na nyie itatokea kazi nzuri. Sijui kwa upendo wenu nyinyi mnalionaje hilo swala?
Sawa, ni jambo zuri kwa sababu sisi wote hapa watatu lengo letu ni moja. Inatubidi tuunganishe nguvu zetu ili kuweza kukamilisha hili jambo lililopo mbele yetu. Na kwa kuwa Tale sasa hivi ni mtu ambaye hajifichi sana, hivyo itaturahisishia sisi kumkamata. Na hili jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka sana, kwa sababu pia kuna mdogo wangu kule ameshakamatwa, wamemteka mdogo wangu. Hivyo basi tukijumlisha nguvu zetu sisi wote hapa watatu, nadhani tutalifanikisha hili jambo kwa wepesi sana. Hivyo kitu muhimu ni sisi kuwa wamoja ili kuweza kukamilisha hili jambo.
Now I'm going to finish my revenge.
Now I'm going to complete my mission.
I'm going to save my family.
Simu ya Fenji nayo nani tena anaipigia? Namba ngeni. Anaweza kuwa jamaa yangu ni? Halo?
Naongea na Fenji kutoka mtaa wa Nyasubi.
Ya, ndo mimi.
Nimekutana na John huko msituni.
John?
Hivyo unaweza kuja huko msituni haraka iwezekanavyo.
Wapi? Msituni? Halo? Ndio nakusikia. Halo? Halo? Ina maana John tayari wameshamteka. Let the game begin. Nani tena? Okay. Ndiyo bwana Nyau Tony.
Oa. Sasa sikia, hakikisha unakuja na maaskari wa kutosha. Hili jambo tunatakiwa tulikamilishe leo leo. Na mimi huku naweka mitego yangu ya uhakika.
Make a good plan. Baadaye.
Hakikisha hatufeli. Okay, poa poa. Poa.
Hey, what are you doing?
Nothing.
Nothing? I see you using phone. And you know phone is not allowed here.
Forget it.
You forget? Really? Brother, be careful.
Okay.
Move.
Aise, leo singekuwa maskari ningekufa.
Mimi hata sijui tungeenda kuuzwa wapi. Oh.
Yaani kuuzwa? Unapelekwa nje ya nchi. Unaenda kufanyishwa ukahaba.
Unalia nini? Mpenzi wako kafa. Kilichobaki hapa ni kwenda kuchukua mwili wake mocho alikwenda kuzika.
Ni kweli mama? Si polisi walibeba mwili wake?
Sasa mimi nashangaa Chando analia. Akamfufue sasa. Nyamaza wewe, unalia kitu gani? Kaa kimya. Mbona mimi nimenyamaza?
Mnazozana nini? Kilichobaki hapa ni kuondoka kwenda nyumbani kwenda kuzika.
Jamani, mimi niseme niwape hongera au tujipe hongera kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Nimefurahia ushirikiano wenu, ijapo kwa maadili ya kazi yangu siruhusiwi kufanya kazi na watu wa kawaida, lakini kwa kazi na ushirikiano tulivyoufanya kiukweli nimevutiwa na hii tu itabidi nimeelezea. Kama mlivyoshuhudia wenyewe, ndugu zetu au magaidi wale wametiwa mbaroni, na kwa sasa nimepokea simu ya afande, tayari wameshapokea hukumu yao, na hukumu yao ni kifo ya kutokana na ugaidi au uhalifu waliofanya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoikumbuka hisani yako bwana Nyau Tony, na nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisipoikumbuka hisani yako Madam Tasha. Kiukweli tumefanya teamwork nzuri ambayo kila mtu alijishughulisha na kujibidiisha, ijapo malengo yetu yalikuwa ni tofauti tofauti. Mimi nilikuwa nimtie mbaroni, madamu hapa alikuwa alipize kisasi chake, na wewe ulikuwa ni kwa ajili ya kuitetea familia yako, lakini wote tumejikuta tupo katika jambo au swala moja la kumtia Tale na wapumbavu wenzie mbaroni. Kwa hilo mimi nadhani kama nirudie tu kauli yangu ya kwanza, tunatakiwa kujipongeza kwa hilo. Mimi nadhani yangu yalikuwa ni hayo. Yeah.
Kanyotoni, nashukuru sana. Yaani kipindi
Pindi pale mlipokuwa mmenifunga kwenye mti, nilijua kabisa umenisahau kakaangu. Kumbe uko na mimi kaka. Yani pale, yani yale mateso niliyokuwa nayapitia, nilijua kabisa mwisho wangu wa uhai na uone unaelekea ukingoni kaka, ila kwa sababu umenisaidia nashukuru sana kakaangu.
Usiwaze, tuko pamoja. Tasha, mbona unalia wakati umeshakamilisha kisasi chako?
Nyautoni, naomba unisamehe sana kwa sababu nimekudanganya muda mrefu, na kiukweli sijawahi kukupenda kabisa, ila nilikutumia tu nilipize kisasi changu, na kweli ni kwamba Tale ashaikuwa mtu wangu, na kiukweli ilitokea mistake, akaniahidi kwamba sitomuona tena, nitakuwa nampelekea tu mzigo. Na kwa sasa na kiumbe chake.
Tasha, ninajua ambayo unayapitia kwa sasa, lakini yaliyopita si ndwele. Ningependa tugange yajayo. Mimi ninadhani Nyautoni ni mwanaume ambaye anakupenda sana, na licha ya kukupenda sana, Nyautoni ni mwanaume ambaye amejitolea mengi sana kwa ajili yako. Nikivaa viatu vyake ninaona ni mtu ambaye anakupenda, kukujali na kukuthamini. Na kama ilivyo ada, kitanda hakizai haramu. Nadhani hayo mengine tungemwachia Mungu. Nyautoni, wewe ni mwanaume mwenzangu. Ninajua pia ambayo unayapitia kutokana na hii mikasa, lakini ni Mungu tu aliyeamua kupanga mipango hii na hatimaye paka leo huyo mshenzi tayari yuko ndani. Lakini nikutie moyo kwa kusema kwamba kitanda hakizai haramu. Mbaya wetu alikuwa ni Tale na mtoto sidhani kama ni tatizo. Mimi nadhani ungesamehe na kujinyenyekeza tu kule moyo wako unapokutuma.
Wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda sana. Haya yote niliyofanya nimefanya kwa ajili yako. Nimejitoa kwa kila kitu Tasha. Najua unafahamu. Mengine siwezi elezea kwa sababu yanajielezea yenyewe. Tasha, mimi nakupenda. Waswahili wanakwambia funika kombe mwanaharamu apite. Tasha, mi bado nakupenda.
Tony, hapana. Sema hivyo. No.
Tasha, sahau kuhusu yeye. Historia ya yeye acha tuifunike. Twende tukaanze maisha mengine mapya. Tasha, nipo tayari kwa kila kitu, maana mpaka sasa nimeweza kujitoa kwa kila kitu. Acha nikamilishe.
Ah, jamani, nadhani tungeenda sasa. Twende barabarani tukachukue gari. Twende. Mdogo, shikamoo.
Kaboba mwanangu.
Ndio mama. Mbona unalia mdogo?
Kaboba. Hebu naomba kwanza ukae hapo. Kaboba. Hivi niliyohadisiwa yana ukweli ndani yake?
Ndio mdogo. Haikuwa kazi ndogo kumwangusha chini Tale na vijana wake. Lakini miaka 15 iliyopita nilijiapiza kwamba ni lazima nitakuwa polisi ili nimwangushe chini Tale pamoja na kundi lake ili kulipa kisasi cha mdogo wangu.
Ina maana wewe ndo Afande Lichi?
Ya, ndio mimi mdogo.
Oh, asante Mungu. Ama kweli Mungu hamtupi mja wake. Hatimaye amenitua mzigo mzito uliokuwa kwenye kichwa changu.
Mamdogo, haina haja ya kulia tena, kwa sababu Tale na kundi lake kwa sasa wameshakamatwa na wamehukumiwa kifo.
Lakini umewezaje kufanya yote haya?
Kama nilivyokutangulia kukwambia hapo awali, haikuwa kazi ndogo wala haikuwa kazi rahisi, lakini nimeshirikiana na vijana ambao walikuwa na dhamira ya kulipa kitu kutoka kwake, ndio maana tukaifanya kazi yetu kwa uzuri zaidi.
Na umesema kwamba umeshamkamata
Tale na kundi lake wote wameshahukumiwa hadi kifo.
Nikuombe kitu, ninaweza kumuona, nione mhalifu aliyesababisha mpaka mwanangu mimi kufa, nikampoteza mimi mwanangu mimi kweli.
Mamdogo, jikaze, usijali. Kumuona kwa sasa haiwezekani, labda tu kwenye vyombo vya habari, ila kwa fundisho alilolipata hakika nadhani nao utalisikia.
Kama ningemuona na kuwapia, ningemtupia ya Ivinza.
Mamdogo, kuna kazi nimepewa na wakuu wangu ambayo ilikuwa ni lazima itimie leo, na nikasema nipite nikujulie hali mama yangu ili niweze kwenda kwenye majukumu mengine sasa, maana hilo la kwanza ukurasa wake tayari tumeshaufunga. Ningependa Amina na mwenzake wakifika uwape taarifa zangu, uwasalimu, maana yake siwaoni hapa.
Kuna sehemu nimewaagiza.
Basi mama yangu, kama unavyojua kazi zetu za kipolisi
Nashukuru sana.
ni majukumu yetu ya kipolisi na ulikuwa wajibu wetu wa kulipa kisasi, hivyo tumeukamilisha vyema.